Yes, bwana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jisogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo na kutrend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu. Hii ni baada ya kusambaa kwa taarifa za kifo cha bwana mkubwa Mwijaku. Hii ni baada ya taarifa kusambaa za kupata ajali kwa bwana mkubwa huyu bana. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba siku ya juzi, jana na leo kumekuwa kuna sambaa picha zikimuonesha bwana mkubwa Mwijaku cha bwana mkubwa Alikiba na mfanyakazi wa radio bwana mkubwa Alikiba julikana kwa jina la Clown FM bana kupata ajali na kuumia baadhi ya maeneo ya uso, lakini pia kuumia baadhi ya maeneo ya mwili wake. Sasa taarifa hizo bana, baadhi ya watu walikuwa kama vile wakizipuuza hivi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda imeonekana kwamba kama vile ni taarifa ambazo zinawagusa watu wengi baada ya mke wake na Mwijaku bana kuposti kuonekana kwamba kama vile huzuni hivi, kama kwamba Mwijaku ametutoka. Sasa baada ya kuposti taarifa hizo, baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya Mwijaku wakawa wanatengeneza mazingira ya kufuatilia kabisa kabisa kwa undani hii taarifa kama ni ya kweli au la, kwa sababu hivi sasa bana hapa Tanzania baadhi ya wasanii na watu maarufu bana wameamua kutengeneza hizi trending ili waweze kujipatia umaarufu, kwa sababu kipindi fulani hivi kulikuwa kuna taarifa ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba msanii Roma Mkatoliki alitutoka, lakini pia kulikuwa kuna taarifa ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba msanii Lavalava ametutoka, lakini baadaye tukaja tukaona kwamba wasanii hawa bana wamekuja kuachia nyimbo zao, kwa maana kwamba ndugu yetu Lavalava aliachia nyimbo inajulikana kwa jina la Maji, lakini msanii Roma Mkatoliki aliachia album inajulikana kwa jina la Nipeni Maua Yangu. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki hivi sasa wamekuwa makini sana endapo kama taarifa zinapokuwa zinatolewa kuzifuatilia kwa undani zaidi na kufuatilia media zile ambazo zimekuwa zikitangaza hizi taarifa za ukweli kama hapa Bio Media, ambapo ni kituo chako kwa ajili ya kupatia update hizo za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Sasa baada ya taarifa hizo bana kusambaa kwa mitandao ya kijamii na kuanza watu kuzifuatilia, ikaonekana kwamba kama vile kuna ukweli hivyo hizo taarifa kwamba ndugu yetu Mwijaku bana alipata ajali siku ya juzi na kiukweli hali yake ilikuwa mbaya huko hospitalini, lakini siku ya jana bana kukawa na taarifa ya kwamba baada ya kuendelea kupata matibabu bwana mkubwa Mwijaku ya kwamba ametutoka bana, kwa maana kwamba amefariki. Sasa kwa taarifa hizo baada ya kusambaa siku ya jana, tunaona siku ya leo kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye moja kituo cha pale hapa Tanzania, ilionekana kwamba kama vile ameshangazwa na hizi taarifa na kuwaona baadhi ya mashabiki kwamba ni maboya, na aliwaambia kwamba hawa mashabiki bwana wamekuwa wakimfuatilia sana Mwijaku, yale ya kuwa wanafahamu ya kwamba Mwijaku akili zake hazipo timamu, kwa maana ya amekuwa akitengeneza mazingira ya kutafuta maisha kwa ugumu sana, kwa maana kwamba amekuwa akitafuta hizi trending ili aweze kujipatia kipato, na kubwa zaidi hii trending ambayo ameifanya hivi sasa anataka kulipa deni la bwana mkubwa Masudi Kipanya la shilingi bilioni 5, kwa maana kwamba sidhani kama ataweza kulipa hilo deni, na ndio maana amekuwa akijitengenezea mazingira kuonekana kwamba kama amekufa na kutengeneza mazingira ya kutafuta trending kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia kipato. Lakini ukweli ni kwamba Mwijaku hajafa, Mwijaku hajapata ajali, Mwijaku ni mzima kabisa na wala hana hata jeraha lolote, ukiachana lile ambalo alipigwa kwenye fumanizi ambapo lipo kwenye paji la uso. Kwa hiyo kwa bwana mkubwa Mwijaku, kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mitandao ya kijamii, naomba muyapuuze. Ni mtu ambaye amekuwa akitafuta trending kwa nguvu hivi sasa ili aweze kulipa deni kwa bwana mkubwa Masudi Kipanya, lakini ukweli ni kwamba hajaumia popote, licha ya kuwa kumekuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii pamoja na video clip zikimuonesha ndugu yetu Mwijaku kwamba ameumia, yuko hospitali, na siku ya jana kusambaa kwa taarifa za kifo cha bwana mkubwa Mwijaku. Sasa baada ya ndugu yetu Baba Levo bwana kutoa taarifa kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya bwana mkubwa Mwijaku kuonekana kwamba ni muongo, amekuwa akitafuta tu trend kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wameanza kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba hawa wasanii pamoja na watu mashuhuri kama bwana mkubwa Mwijaku wamekuwa wakitafuta trending kwa nguvu kwa mitandao ya kijamii, lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba siku zote bana kumdanganya mtu mara moja ni rahisi, lakini kazi sana kumdanganya siku zote. Kwa hiyo wataanza kushtuka juu hiki ambacho amekuwa kikifanya hawa wasanii pamoja na hawa watu mashuhuri kama bwana mkubwa Mwijaku kwa haya ambayo amekuwa wakiyafanya bwana, kwa maana kwamba amekuwa akiwashtua kwa sababu watu wamekuwa wakiwafuatilia. Sasa kwa hizi taarifa ambazo wamekuwa wakizisambaza, kiukweli zinakuwa kama vile sio vizuri kutengeneza mazingira ya kuwashtua baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya wasanii pamoja na watu mashuhuri kama bwana mkubwa Mwijaku. Lakini kwa hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo kwenye interview bana, imeonyesha kwamba ndugu yetu hapa namzungumzia Mwijaku yu mzima wala hajapata hata ajali.
Kwa zile bandage ambazo wamekuwa wakifungwa fungwa, imeonekana kwamba wametengeneza tu hii trending ili waweze kujipatia umaarufu. Huenda ikawa labda kuna kitu ambacho amekiandaa, kwa hiyo anatafuta kuingia mjini ili aweze kulipa deni kwa bwana mkubwa Masudi Kipanya. Ni kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Baba Levo kuwatahadharisha baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya bwana mkubwa Mwijaku kuonekana kwamba ni uongo, hajapata ajali wala hajaumia lolote, kwa maana kwamba baada ya hizi taarifa kusambaa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Mwijaku amepata ajali, lakini pia kusambaa kwa taarifa za kifo cha bwana mkubwa Mwijaku. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hata mke wake bwana mkubwa Mwijaku naye pia aliposti taarifa za huzuni. Kwa hiyo watu bado wamekuwa kama vile hawamwamini hivi pia bwana mkubwa Baba Levo, kwa sababu naye pia amekuwa kama mtalazi viwende kwa labda anatafuta kutengeneza mazingira ya kupotezea jua hili. Sasa watu wamekaa kusubiri kumuona bwana mkubwa Mwijaku kama atazungumza chochote juu hili, lakini mpaka hivi sasa bana, taarifa ambazo zinasambaa ni kwamba ndugu yetu Mwijaku bana bado yuko hospitali, amepata ajali mbaya siku ya juzi na amepata majeraha maeneo mbalimbali ya uso mpaka siku ya jana kusambaa kwa taarifa za kifo cha bwana mkubwa Mwijaku. Lakini mpaka hivi sasa bana, ukweli ni kwamba ndugu yetu Mwijaku yuko hospitalini, japokuwa bwana mkubwa Baba Levo kama vile amekuwa akizicrush hizi taarifa kuonekana kwamba ni za uzushi bana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa. Wewe mpenzi fan wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya hili ambalo linaendelea? Unadhani kwamba hawa wasanii pamoja na hawa watu maarufu kama bwana mkubwa Mwijaku kwa haya ambayo anafanya kujitishia au kujisingizia kwamba amekufa ili aweze kupatia kipato, kwa maana kwamba kutafuta trending kwa mitandao ya kijamii, unahisi kwamba ni jambo zuri kweli kwa watu mashuhuri kama hao kujitengenezea mazingira kujizushia vifo ambavyo sio vya kweli na kujizushia taarifa ambazo za uongo mitandao ya kijamii? Hem, drop ya comment hapo chini, tutakutana kwa video ya home njoo tufikia fahamu ya kwamba mwisho update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Kama ni kweli bwana mkubwa Mwijaku bana ametutoka, kitu ambacho tunazungumza sisi kama Bio Media ni kwamba la milele umpe Bwana na mwanga milele muangalizie, apumzike kwa amani, amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kama ni taarifa za uongo, basi inabidi zikemewe sana kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu zimekuwa zikiwashtusha baadhi ya watu kutengeneza mazingira ya kuanza kuogopa bwana, kwa sababu watu kama hawa wakubwa kwa mitandao ya kijamii kujizushia vitu sio vitu vizuri. Drop your comment hapo chini, tutakutana video. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.